Hello my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good. My good name is Lastborn and I'm back again. Na najua nimepotea but sikupata time ya kuja kuambia what made me niache kupost all of a sudden, although nilikuwa na post post but not videos, simply because channel yangu ilikuwa na shida, but for now it is recovered. So I'm back. I'm back guys, and I welcome you back to my channel, na niwakumbushe kuwa nawapenda sana tena zaidi, singewasahau. I love you so much my fans, my followers, nawapenda sana. And so guys, I'm back. Na watu wengi sana walikuwa wananiuliza kwani uliacha kuanalyze ama ni nini? Kwa nini ya kwani hauoni ile mambo inaendelea kwa Senior Dave? Guys, nilikuwa naona hayo mambo yote, na kwanza niseme I'm really sorry to Senior Dave. Na nilikuwa na post post ambazo nilikuwa na nini nikiwaonyesha that we should pray for Senior Dave, but si kumuattack. Although shetani anakuanga na kazi, na wakati shetani ako kazi anakujanga anabeba yule ambaye ni mwepesi wa kubebwa. Na kama wewe ni mwepesi wa kubebwa na shetani, guys, utabebwa. Na kama wewe ni strong, shetani hatakuweza, upepo hautakuweza. Utakuja tu upige upige, urudi ukuache ukiwa umesimama kidete. And so guys, I'm really sorry for that time. Let me not acha nisiongee sana sababu yale ni yaliyopita. Yale ni yaliyopita, sahii tunaganga yajayo. Na if kama uko hapo na ulishirikiana na watu kutusi Senior Dave, I think unafaa unajirudia, unaomba msamaha, sababu guys, we know what Senior Dave does. Tunajua Senior Dave huwa anafanya nini. Tunajua Senior Dave ni nini amefanyia watu kadhaa. Tumeona Senior Dave akilala kwa msitu, akitusiwa, akilala njaa, akilala bila food, ndio ajaribu kusaidia watu. Saa hii tumemwona amepigana vita ya kina Charles mpaka akaweza kumuokoa Charles. Saa hizi tunaongea hivi, Senior Dave ako na Charles. Hiyo ni bidii inakaa aje? Yaani mtu halali, yaani mtu anaachilia familia yake akipigania mtu hata amjui, mtu hata hawajazaliwa na mama mmoja, mtu hata they are not related, not even blood, not even what, they are not related, but amepigana vita ya Charles mpaka akaweza kumpata kokote alikuwa, na tuna hope that Mungu atazidi kumbariki, Mungu atazidi kuinua Senior Dave, Mungu atazidi kumfanyia mema. Mkisema hapo ni uchawi, mkisema hapo ni conman, mkisema vyenye mnasema, Mungu atazidi kumuinua, sababu sisi binadamu tusipoona vyenye Senior Dave anafanya, Mungu ataona. Sisi tunaweza kosa kuona guys, sisi tunaweza mtusi sababu ya wivu. Binadamu ameumbwa na wivu. Wivu ndio itamake tuache kuona chenye Senior Dave anafanya, lakini kama hauna wivu, kama wewe ni mtu wa roho safi, utaona chenye huyo kijana anafanya. Senior Dave is doing a lot. Senior Dave kwake hata sijui Senior Dave anakaanga kwa nyumba yake lini akipigania uhai ya watu wenye ajui. Tumeona hadi kule akiambiwa that atatumiwa nyuki. Tumeona akina Bravo wakisaidiana na yeye kule wanafujika hadi miguu, lakini kutatokea another element hapo yenye utakuja kusema ni uongo. Huyo ni Pastor Elijah. We are really sorry for that. Mama amempoteza mamake akiwa kwa mission, lakini akajua juu hii mission ita godly mission. Hii mission labda Mungu anakuja kunibariki kupitia hii mission. Mamangu ameenda, yes, sikatai, but nitapigana vita, but nitaendelea na mission, sababu hata yeye ni mcha Mungu, so kwa macho ya kiroho labda anaona naweza achana na hii mission nisiokoe Charles, nikimbilie mamangu na ameenda, then ikuwe Mungu alikuwa nibariki kupitia hii mission. So tusiulize ni kwa nini hakuachana na mission.
Akaweza kwenda kumourn na wale watu wengine, ni sababu he was called to save Charles. Pastor Elijah was called to save the life of Charles. So that why hakuweza kutoka pale na angeweza kutoka sababu Mungu alikuwa amemchagua aende asaidiane na senior waweze kuokoa Charles. Bila maombi yake pale haingewezekana, haikuwa rahisi. I think tulisikia wakiambiwa mpaka watatumiwa nyuki. But they were not worried. Juu walikuwa wanajua katikati yao kuna Mungu. Juu walikuwa wanajua ndio ufikie chenye unataka ni lazima upigane vita. Na wamepigana vita mpaka wakaweza kuokoa Charles. And we are hoping that hata Ibrahim ataweza kuokolewa, ataweza kupatikana. Hatutaki kujua huyu James atatumia mbinu gani, sababu kuna kapawa anaonekana amebakisha pale, kuna kanguvu huyu mzae amebakisha, lakini kama nikakuwasaidia, acha asaidie. Hatutaki kujua ni mbinu gani atatumia, bora tupate Ibrahim. Amesema that not to be questioned. Amesema asiulizwe ni njia gani atatumia, bora Ibrahim aweze kupatikana. Wakati Mungu anafanya mambo, anafanyanga na njia mingi sana senye sisi binadamu hatuwezi elewa na hatutawahi elewa njia za Mungu. If it is time for God to save the life of these people, tumetafuta Charles na Ibrahim for long. Hao watu tumewatafuta, tumelia, tumehuzunika, tumeteseka, lakini juu wakati wa Mungu hauko umefika, na ukifika umefika na unafika na mambo yake. So tuna hope that hata Charles atarecover, atarudi kuwa sawa. Tuna hope Ibrahim atapatikana, ataombewa, atakuwa sawa. And senior Dave and your team, may God bless you. May God strengthen you. Ati hata upepo ikikuja, nyinyi tu msimame. Freddy amesimama sana na senior Dave. May God bless that team. May God bless that team. And guys, please, we continue subscribing to my YouTube channel. Nimesema I'm back and I welcome you back to this channel, ndio tuweze kwenda safari pamoja, sababu peke yangu guys sitaweza. Me alone sitaweza. I need you guys. Thank you so much for always watching. Thank you so much for always following up kwenye nimekuwa. And so nilisema nitakuja kuambia what happened. I'll make a video to tell you what happened so that if kama tuko na mtu mwingine ako hapa anaanza channel asirudie makosa kama yenye nilirudia na yake isiweze kufungwa. Guys, yangu ilikuwa imefungwa. By the way, ni Mungu amesimama, ni Mungu amesimama. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video and continue subscribing.